Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine tena, Zacadia, yani Zanzibar Canadian Diaspora Association, imeweza kuwasaidia mayatima na wasiojiweza kwa futari kwenye Ramadhani iliyopita, pamoja na kuwapa mkono wa Idi watoto mayatima. Siku zote shughuli hizi hufanywa kutokana na michango ya Wazanzibari wanaoishi Canada tu. Lakini safari hii Wazanzibari kutoka Amerika, Ulaya na Oman walijumuika pamoja na ndugu zao kutoka Canada. Kutokana na kuwepo kwa karantini ya kipindupindu Zanzibar, kufutarisha hakukuruhusiwa na badala yake Zacadia ilinunua futari kama vile mchele, unga, tambi, sukari, mafuta ya kupikia, tende na kadhalika na kuwapa walengwa. Zacadia inawasaidia kila Ramadhani wananchi wasiojiweza pamoja na watoto mayatima wa Pemba na Unguja. Kwa niaba ya uongozi wa Zacadia tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa wote wale waliotuunga mkono safari hii katika juhudi zetu za kuwasaidia mayatima na wasiojiweza kule nyumbani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
شغوف إلى ربه أحب رضاه أحب لقاه، يظل يجيء إلى ربوة قرار ويسمو وذا مبتغى، فلا لهو يثنيه عن سيره ولا جمع مال تغشى هواه، إذا ما ينادي منادي الفلاح تراه لذاك يحث خطاه، تراه لذاك يحث خطاه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. يتمتم ربي أيا غافرا، رجوتك عفوا ولا لي سوى، ودمع يسيل على مصحف به يصل الله سخ من أتى. فتلك سجايا لقلب سليم إلى الله دوما تدور رحى.
الحمد لله على دين الهدى ودين
Kwa hiyo mara hii tumeamua kufuturisha vyakula vikavu ambavyo tunatarajia kila mmoja atakipika nyumbani kwake. Inshallah mkipike kwa kheri na furaha inshallah. Na tutaendelea kujuana kwa kila tatizo ambalo litakalokuwepo. Leo tumeleta vitu vya aina mbili. Tumeleta nguo na nimefurahi hasa kwamba wanawake wenyewe wapo. Mtumie utaratibu wa kutizama nani inamfaa, huyu inamfaa, mgawane au sivyo? Na tumeleta futari kidogo, ingawa kidogo, lakini naomba mzipokee. Mara zote huko nyuma, mimi sijawambia hapo mwanzo, natoka katika jumuiya moja inaitwa Zacadia. Tuko na mwenzangu huko ambao ndio Mkanada mwenyewe, yeye anaishi Wazanzibari walioko Canada. Msimuone mbona anakaa kama mtu wa Unguja. Hizi ni Wazanzibari ambao wanaishi Canada. Kwa hivyo wanatuletea futari hii kwa mara ya tatu tena. Mwenzangu Mbaruk yuko hapa, kama ana machache naye atazungumza. Kwa hivyo mara hii tumekuja, wao wenyewe wa Canada wameshadiisha wenzao kule Ulaya waliko. Kwa hivyo tumepata vitu alhamdulillah sihaba, lakini ni ujumuisho wa nchi nyingi sasa. Wametuunga mkono, wameunga mkono watu wa Canada.
Kule tuna rais wetu jina lake Mwalimu Omar Said Ali ambao alichaguliwa hapa kama kiongozi wa kushadisha wenziwe, na wamekusanyika watu wa Canada, Wazanzibari walioko Canada wameshajisha katika jumla ya futari hizi. Wazanzibari walioko mji unaoitwa Belgium wameingia humu pia wametoa pesa zao, na Wazanzibari walioko Scandinavia. Scandinavia ni nchi nyingi kule zinaungana, Holland, Canada, wapi Denmark na nchi nyingine. Halafu tena kuna Wazanzibari walioko Omani pia wameingia katika mchango huu, pamoja na Wazanzibari walioko Marekani. Kwa hivyo utaona hii Zacadia sasa inaanza kutoa miche yake na inakuwa kuwavuta wenzetu Wazanzibari ambao tumeambiwa mwenzetu rais kasema kwamba mtu kwao wagubuke kama wao wakae huko wastarehe, lakini wajue na huku kuna kwao. Kwa hivyo nchi hizi mbili pamoja na nchi hizi nne pamoja na Canada wenyewe tumejumuika kufanya futari hizi. Hivyo mimi nakuombeni mzipokee. Lakini leo kwa niaba naomba mie nisijumlike katika kutoa hizi futari. Au Mwalimu Baraka unataka kusema chochote? Namuomba mwenyewe Mkanada amkabidhi amiri wao, alafu mtapeana, sie tupumzike, maana wenyewe mpo, hatuna haja sie kutoa tena.
Mie kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, alafu nawashukuru wale wote waliokaa wakafikiri kufanya tendo hili la kuwasaidia wenza wao na kutukumbusha kwamba nasie pia ipo haja pamoja na umaskini wetu tulionao, lakini nasie tuhamasike. Tukishahamasika nasie hicho hicho kidogo kidogo tunachokipata tukikishane tuweze kupeleka kwa wenzetu.
Alhamdulillahi ala dinil huda wa dinil wafa. Alhamdulillahi ala dinil huda wa dinil wafa. Dini salamati daima, dini mahabbati wa safa, dini salamati daima, dini mahabbati wa safa.
Neno hili la shukurani kwa niaba ya wote waliopokea msaada huu, na tunaiomba jumuiya hii pamoja na wale wote wanaosaidia waendelee kutusaidia, kwa sababu wahitaji wapo wengi na mahitaji yanayohitajiwa pia yapo mengi, mbali ya msaada kama huu tu wa za nini futari, lakini pana majengo. Mfano hapa tuna madrasa hii hapa ina mahitaji mengi inahitajia. Ni madrasa ambayo wanasoma watoto wa nasari wa Kiislamu, lakini pia inasoma madarasa ya watu wazima wanasoma humo humo ndani. Lakini pia tuna mayatima na tuna mfuko maalum ambao huwa tunauchangia katika mwezi kama huu kuwasaidia mayatima katika kupata sikukuu.
Umekulia tumboni miezi 9 yaqini, umekulia tumboni,
Hapa tuko katika eneo la Bububu. Katika nyumba hii tuna watoto wetu yatima wawili ambao Zacadia imezoea kama kwa miaka mitatu na kuendelea kuangalia, kuwapa fidia ambayo wanaipata wenyewe furaha ya sikukuu na furaha ya Ramadhani wakati huo huo. Kwa hivyo huwa tunawapa kila mtu 50,000. Kwa hivyo naomba Mbaruk mwenzangu ambaye ni Mkanada awakabidhi.
umekulia tumboni miezi 9 yaqini, umekulia tumboni miezi 9 yaqini, huoni uonekani, wangoja pa kutokea. Huoni uonekani, wangoja pa
Wawili katika jumla ya mahangaiko ya kusaidia watoto wetu yatima, Muzdalifa wametupokea kuwasomesha. Kwa hivyo tunashukuru wanapata kusoma Muzdalifa bure. Kwa hiyo nahisi tuendelee kuzidi kuwasaidia kwa sababu Muzdalifa hawatowasomesha Wakawapa kila kitu. Kuna mambo mengine lazima tuwanunulie kama mabuku na mambo mengine, nguo, uniform. Kwa hivyo naomba jumuiya hizi zilizoungana zimetufurahisha sana mara hii za Wazanzibari. Naomba ziendelee kuwasaidia watoto wote yatima, na pia mkijua kwamba tusikae tu kwenye ile 50,000, kila wakati mambo yanabadilika, maisha yanapanda. Kwa hivyo tunashukuru sana na nadhani mtayasikia ya maneno yangu. Sisi tunashukuru sana kutusaidia.
Ni mzazi wa watoto hawa Salim Ali Salim na Abdallah Ali Salim. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu nashukuru sana wanaotoa misaada ya mayatima. Hii sio mara ya kwanza kutupa misaada, tunashukuru sana. Kwa hivyo naomba usituache mkono, kwa sababu hali zetu za kimaisha ni duni sana. Kwa hivyo sina zaidi.
Mimi nashukuru na jumuiya za Zacadia kutupa misaada ya hii. Kwanza si mara ya kwanza. Kisha mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uwezo au watu wakupa uwezo wakaja kutusaidia sisi.
Asanteni Zacadia sana, mimi najali kakutupa msaada huu.
Ya huruma wazazi baba na mama, ukawatia huruma wazazi baba na mama, hata ukiwa yatima hukosi wa kukulea, hata ukiwa yatima hukosi wa kukulea. Mwanadamu sikia, mwanadamu sikia.
Huyu hapa tulionaye hapa ni mmoja katika mwenye watoto yatima, lakini katika watoto yatima yeye anao 4 au 5 vile. Una watoto wangapi vile bila nimesahau?
Mie binafsi yangu hapa nao pamoja na kina Muhamedi, pamoja na kina Muhamedi wale wawili na wangu wawili, wanne, watatu, watano, watano.
5. Lakini tumempatia mmoja katika nafasi kwa sababu nafasi zetu chache, ndo pale nilipoona waomba wenzetu wanapopata nafasi ya kuongeza waongeze. Huyu mmoja tuliompatia, kwa bahati tumepata nafasi nyingine ya kusomesha watoto wadogo wadogo chekechea Iringa. Kwa hivyo tumempeleka Iringa, anasoma Iringa. Lakini mambo mahitaji mengine, nguo, vipesa vidogo vidogo vya kutumia, inabidi tuwasaidie watoto wetu, tuwapelekee. Kwa hivyo mi naomba nimkabidhi dada yake huyo hapa ambaye atamfanyia mahitaji yake ya nguo ya Ramadhani na mambo mengine anayojua mwenyewe, na kawaida huwa namkabidhi yeye ili amtengenezee.
Inshallah, asante sana, shukran jazila.
Huyu nani anaitwa vile?
Mie huyu Rayani, Rayani Amur Saidi.
Huyo mtoto Rayyan. Rayyan Amur Said. Kwa hiyo huu mzigo ni kwa ajili kwa niaba ya huyo Rayyan Amur Said.
Inshallah, inshallah.
Kwa hiyo tunakupa wewe ambao tuna uhakika zaidi kwamba ndio mlezi na utafika salama.
Ndio mlezi.
Nawashukuru Zacadia kwa kuwajalia kunipa hii sadaka.
Kutokana na uzoefu tulioupata, tumegundua kuwa mipango kama hii ili ikamilike kwa haraka na kwa utulivu, itabidi michango yetu ifike nyumbani inapoanza Ramadhani tu na sio katikati au mwisho wa Ramadhani kama tulivyofanya safari hii. Kwa hivyo basi, kuanzia hivi sasa tunakusudia kukusanya michango kwa kipindi cha mwaka mzima na sio kungojea mpaka Ramadhani ianze. Tukifanya hivi, tutaweza kuiwakilisha michango yetu kule nyumbani pale Ramadhani inapoanza tu. Ombi letu kwa Wazanzibari wote wanaoishi nje na ndani ya Tanzania wenye moyo wa kusaidia mayatima na wale wenye hali ya chini nyumbani wachangie kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuanza. Wawakilishi wetu na wapokeaji wa michango yetu ni kama inavyoonyesha kwenye screen. Zaidi tembelea zacadia.com au blog letu zacadia.org. Tuma mchango wako mapema ili upate baraka za Ramadhani. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.